zilizopo chini ya baraza. Ndugu zangu, hii sio unfair, ni zaidi ya unfair. Bahati mbaya sana, rafiki yangu kakaangu waziri itakuwa walimpotosha. Sasa mimi namfahamu waziri yule kijana, akaambiwa habari ambazo hazijapata ukweli, na bahati mbaya kwake hakutaka kutafiti. Alisikiliza one side, akanirarua pale kwenye tuzo za NBC kiasi ambacho mimi nilikuwa nimekaa nyumbani tu namsikiliza waziri akitoa maelekezo ya adhabu za kupewa bila hata kufanya utafiti. Asingefanya utafiti kwangu wala kwa watu wa Yanga, angeuliza viongozi wenzie what is happened kabla kunihukumu vile au kutoa maelekezo ya hukumu. Binadamu naye binadamu, bahati mbaya, mimi nasema ndio maana tuna neno bahati mbaya. Siamini kwamba akiupata ukweli wote atakubali tena hili jambo. Waziri wa serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu hawezi kukubali kuona mwanamichezo au mdau wa michezo anaonewa. Na katika hili tumuombe waziri, haya ya nyuma yashapita, lakini waziri ameapa kutetea na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kiapo kile kitamsukuma kwenda kutetea sheria na kanuni zinazosimamia michezo kwa kuhakikisha kwamba sio tu adhabu ile, adhabu zote zilizotolewa na kamati ya maadili, as long as kanuni zilikuwa hazijasajiliwa ni batili. Hakuna justification kwenye sheria za nchi, hakuna kupindapinda. Tusiwape mamlaka watu ambao hawana. Ni sheria ya nchi zinapitishwa na bunge, mabibi na mabwana, hazipitishwi na mimi. Na wasitumie mwamvuli serikali isiingilie mambo ya mpira. FIFA hawasemi hivyo kwa kila jambo, na ndio maana kuna watu walipelekwa magerezani wamekula hela ya mpira. Kuna watu walishtakiwa mahakama za kawaida wamekula hela za mpira. Sheria haisemi hivyo, wasitafute kuiconnect na maelekezo ya FIFA watu wetu wakaogopa. Hapana, hapana. Katiba inatakiwa isajiliwe, kanuni zinatakiwa zisajiliwe, period. Wanasheria wetu hawa vijana wanasoma vizuri. Mimi nimeshangaa walivyoniambia, shekhe, achana na kesi kwanza, hizi kanuni hazijasajiliwa, hawana hata haki ya kukaa. Mnapewa vyeo hivi vikubwa, lakini mnadhani mtakaa navyo milele. Mnasahau kujikumbusha wenzenu waliokuwepo kabla yenu waliishia wapi. Dhuluma hizi jamani, ndugu zangu, nanyi vijana, kuna siku mtashika madaraka, sio tu kwenye mpira, kwenye corporate, serikalini na kwenye taasisi nyingine. Usikae kwenye kiti kwa nia ya kudhulumu watu, italipa, yaani haitaisha. Chunguzeni wengi viongozi, iwe ya kisiasa, iwe ya mpira, iwe hata katika ofisi binafsi, waliojaribu kudhulumu nafsi za watu, mwisho wake ulikuwaje? Unaenda kudhulumu mpaka unasingizia mabomu. Nini? Mabomu. Okay. Toka nchi hii imepata uhuru, mtu binafsi, sijui hata kama klabu ishawahi, mimi ndio binadamu niliopigwa faini kubwa zaidi kupita mtu yote kwenye mpira. Yaani na maana mimi ndio mtu niliokosea zaidi kuliko Watanzania wote kwenye mpira. Tufanye ndio, yaani mimi ndio kubwa la maadui Amrish Pool. Watu hawapi hawa? Mimi Haji nimeingia Young Africans, tumemaliza wiki ya uzinduzi mwishoni mwa August. Wiki inayofuata tunakwenda kukutana na Rivers.
Nadhani tarehe 5 tucheze Septemba. TFF chini ya katibu mkuu Kidao na rais wa TFF hawakuomba kwa maandishi kama sisi tulivyowaomba TFF, CAF, shirikisho la mpira, tupate idhini ya kuingiza washabiki kwenye mechi ya Rivers. Watu wengi hawajui, leo naielezea hiyo. Wakaandika nje ya muda. Ulitakiwa utokee mgogoro mkubwa sana kwenye mpira. Umeondolea Yanga mapato ya mchezo, lakini kwa kutokuwepo washabiki kwenye mchezo ule, tukisema Yanga ilifungwa au ilitolewa kwa sababu walicheza bila mashabiki, hatuwezi kukosea. Ilikuwa iwe kesi kubwa sana. Watu wa Yanga, na mimi nina muda mchache toka nihamie hapo wakati huo, walichachamaa kweli kweli, walichachamaa hadi tisha press kesho. Nikamwambia look guys, look, mimi ndio kwanza mgeni naingia hapa, naanza mgogoro na TFF, hamtanitendea haki, tufunike kombe. Kipindi hicho Karia kwa siku ananipigia simu 3, Kidao ananipigia simu 4, nipoze hilo jambo. Na nilifanikiwa. Nani alisikia nini? Nauliza, mnajua kwamba ule ulikuwa ni uzembe ambao ungeweza kusababisha viongozi wa TFF wajiuzuru? Uliwakosesha Yanga mapato, ukawakosesha washabiki. Mimi na Kidao anajua, Karia anajua jinsi nilivyokuwa naongea na wazee na viongozi wa Yanga, naombeni chonde chonde. Tukakubali, tukaenda kucheza bila mashabiki, hatukupata pesa. Leo Haji huyo mnaenda kumtengenezea jambo kwa sababu ya hao hao Yanga. Hapa dhulma ni Yanga. Hapa issue ni wiki ya mwananchi, nisishiriki. Rais Karia amejipa madaraka fulani hivi, nikiwaambia nyinyi kitu hamtaamini, wallahi alazim. Ile siku tulioenda pale kwake, kabla kwanza tujaenda kwake, unajua aliniambia nini? Ananiambia, unajua Haji, mimi ni mkubwa sana. Mimi kwa jinsi nchi hii ilivyo, mpira ndio kitu kinachopendwa kupita kitu chochote. Mimi nitakiwa niwe na escort ya polisi. Can you imagine? Nishaambiwa kwamba mimi baada ya rais wa nchi ni mimi. Brother, naomba zime basi hiyo shekhe. Sasa mimi nafanya press, naona press yako. Ndio nataka kuwa wa kwanza kuposti. Hata sijamaliza shekhe. Anasema yeye baada ya ukubwa nafasi, baada ya rais wa nchi ni yeye. Imagine hapa kuna wakubwa wangapi? Kwa sababu tu rais wa mpira. Kwa matokeo yake sasa amejipa hayo madaraka ya kuona anaweza kudhulumu mtu yoyote na asichukuliwe hatua yoyote. Wame set standard ya kuonea watu. Washafungia pengine katika kipindi chao cha utawala watu wangapi nyinyi mnafahamu wamefungiwa maisha? Wamefungiwa miaka 5, wamefungiwa miaka 7, miaka 2. Maskini hawana nafasi ya kupaza sauti, hawana nafasi ya kusema. Na najua baada ya leo wataitisha tena kamati ya maadili wanifungie maisha. I don't care. As long as na set standard ya kupunguza na kuondoa dhulma kwenye football. Hii nimeiomba serikali. Aliyeonewa ni Mtanzania, mlipa kodi, mwananchi wa nchi hii. Chombo kilichonionea kinajulikana, mamlaka iliyonionea inajulikana. Nimeweka facts juu ya meza ili wajiridhishe, baraza au msajili au waziri au mamlaka yoyote waunde tume huru kuchunguza haya niliyoyasema. Wakuu wa mikoa walikuwepo, mawaziri walikuwepo, ma-DC walikuwepo, wao viongozi wa TFF walikuwepo. Shauri zima hili ni